Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Rahmani Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, nam darsa nambari 14, alwahdatu arrabi'ata ashara, kitengo cha 14, alhajju wal umra, hija na umra. Alhajju wal umra, hija na umra. Alardhu, kuonyesha. Alhiwaru alawwal, mazungumzo ya kwanza. Undhur, tazama, wastami, nasikiliza, waida, na rejea. Salim anasema mata alutla ya Jamil, wakati gani likizo ewe Jamil? Jamil anasema alutlatu, likizo, fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Salim anasema aina taqdi alutla, wapi utaitumia likizo? Jamil anasema aqdi alutla, nitaitumia likizo fi Makkata almukarrama, katika mji wa Makka mtukufu, wal Madinati almunawwara, na mji wa Madina wenye nur. Salim anasema aina taqdi alutla, wapi unaitumia likizo? Fi Makka, katika mji wa Makka. Jamil anasema a'tamir, ninafanya umra, wa asumna, ninafunga, wa usalli, na ninasali, fi almasjid alharam, katika Masjid alharam, msikiti mtukufu wa Makka. Salim anasema wa madha taf'alu, na unafanya nini fi almadina, katika mji wa Madina? Jamil anasema azuru almasjid an-nabawi, nauzuru, nautembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salim anasema wa aina taqdi ayyam al-Eid, na wapi unatumia masiku ya Eid? Jamil anasema aqdiha, ninayatumia masiku hayo fi Makka, katika mji wa Makka, au fi al-Madina, katika mji wa Madina. Salim anasema wa madha taf'alu fi Makka, na unafanya nini katika mji wa Makka? Jamil anasema atufu haula al-Kaaba, ninatufu pembezoni mwa al-Kaaba, maana ninazunguka pembezoni mwa al-Kaaba, sab'ata ashwatin, hatua saba, maana zile laundi saba. Thumma usalli, kisha ninaswali rak'atayn, rakaa mbili, khalfa maqam Ibrahim, nyuma ya makamu ya Ibrahim. Salim anasema bima tash'uru fi Makkata wal Madina, yani unajihisi nini ukiwa katika mji wa Makka na Madina? Unahisi nini katika mji wa Makka na Madina? Ukiwa katika mji huu wa Makka na Madina unajihisi nini? Jamii anasema ash'uru bisurur, ninahisi furaha. Alhiwaru thani, mazungumzo ya pili. Undhur, tazama, wastami, nasikiliza, waida, na rejea. Alibnu, mtoto anasema kaifa i'tamarta ya abi, vipi umefanya umra ewe baba yangu? Alabu, baba anasema wasaltu ila almiqat inda aldhuhur, nimefika katika miqat wakati wa dhuhuri. Almiqat katika haji ni mawadhi'u alihram, zile sehemu za kuhirimia, kwa sababu almiqat inatafsiriwa kwa dharfu zote mbili, imma dharfu azzaman wal makan, kwamba imma ni muda ambao uliowekwa kwa ajili ya kufanya jambo fulani unaitwa almiqat, au sehemu ambayo iliyowekwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani kadhalika inaitwa miqat. Kwa hiyo inafasiriwa kwa dharfu zote mbili. Lakini miqat kama tukienda katika masala ya haji, bimaana ni zile sehemu za kuhirimia, kwa hiyo inaitwa almiqat. Inafasiriwa kwa dharfu zote mbili, ima ni ule muda wa kuhirimia au ni zile sehemu za kuhirimia, kwa sababu inakuwa na dharfu zote mbili almiqat. Wasaltu ila almiqat, nimefika katika miqat, ile sehemu ya kuhirimia, inda dhuhur, wakati wa adhuhuri. Inda hapa inafasiriwa kwa maana ya dharfu azzaman. Alibn, mtoto anasema wa madha fa'alta fi almiqat, na umefanya nini katika miqat, ile sehemu ya kuhirimia? Alabu, baba anasema khala'tu thawbi, nimevua nguo yangu, wa labistu malabis alihram, na nimevaa mavazi ya kuhirimia, wa labbaitu bil umra, na nimefanya talbia ya umra, labbaika ile ya umra. Mtu akitaka kufahamu zaidi mambo ya haji na umra asome vitabu vya fiqhi. Al-Ibn anasema wa mata wasalta, na wakati wa mata wasalta, na wakati gani umefika ila al-Masjid al-Haram, katika Masjid al-Haram. Al-Ab anasema wasaltu ba'da al-asr, nimefika baada ya rasili. Al-Ibn bima sha'arta fi al-Masjid al-Haram, umejihisi nini Katika Masjid al-Haram, ulipokuwa katika Masjid al-Haram. Al-baba anasema sha'artu bisurur, nimehisi furaha. Al-ibn anasema kam shawtan tufta hawla al-Kaaba, raundi ngapi umezunguka pembezoni mwa al-Kaaba? Al-baba anasema tuftu sab'at ashwat, nimezunguka raundi saba, hatua saba zile. Thumma sallaitu rak'atayn, kisha nimesali raka mbili. Khalfa maqam Ibrahim, nyuma ya maqamu Ibrahim. Al-ibnu, mtoto anasema wa madha fa'alta ba'da dhalika, na nimefanya nini baada ya jambo hilo? Al-ab, baba anasema sa'aitu, nimetembea haraka, baina safa wal marwa, baina safa wal marwa sab'at ashwat, raundi saba. Thumma, kisha khala'tu, halaqtu ra'si, nimenyoa kichwa changu. Halaqtu ra'si, nimenyoa kichwa changu. Al-ibnu, mtoto, wa aina khala'ta malabis al-ihram, na wapi umeyavua mavazi kuhirimia? Al-ab anasema khala'tuha fil funduq, nimeyavua hotelini. Alhiwaru thalith, mazungumzo ya tatu. Undhur wastami wa'id. Arrajulu, mtu anasema mata yabda'u alwuqufu bi'arafa, wakati gani unaanza kusimama Arafa? Adnan anasema yabda'u ghadan, inaanza kesho. Fil yawmi tasi, katika siku ya tisa, baada zawal, baada ya kupinduka kwa jua. Arrajul, wa mata yantahi, na wakati gani inaisha? Adnan, yantahi inda alfajr, inaisha wakati wa alfajiri. Arrajul, hal nusalli dhuhra, je tunasali ya dhuhuri, wal asra na rasili, fi Arafat, katika viwanja vya Arafa? Adnan, naam, ndio, jam'an wa qasra, kwa kukusanya na kupunguza. Wakati dhuhuri, wakati wa dhuhuri. Adna arrajul, wa mata nadhhabu ila Muzdalifa, na wakati gani tunaelekea Muzdalifa? Adnan anasema nadhhabu, tunaenda baada ghurub ash-shams, baada ya kuzama kwa jua. Wanusalli fiha, na tunasali ndani yake al-maghrib, maghrib, wal isha na isha, jam'an, kwa kukusanya, wa qasra, na kupunguza. Arrajul anasema madha nafalu ba'da dhalika, na tunafanya nini baada ya jambo hilo? Adnan, nadhhabu ila Mina, tunaenda Mina qabla shuruqi shams, kabla ya kuchomoza jua. Wanarmi aljamrata alkubra, na tunarusha mawe katika jamratul kubra. Thumma nadhbahu alhadiya, kisha tunachinja hadi, vile vichinjwa ambavyo vinachinjwa kule Maka na wale mahujaji. Wanahliq ruusana, na tunanyoa vichwa vyetu. Arrajul, mtu, wa madha nafalu ba'da dhalik? Adnan, nadhhabu ila almasjid alharam, tunaenda katika masjid alharam litawafi alifadha, kwa ajili ya tawafu alifadha ambao ni ruknun katika haji, tawafu alifadha wa sa'i alhajj, na sa'i ya hajj. Arrajul anasema wa mata, na wakati gani natuf, tunatufu tawafu alwadaa, ile tawafu ya kuaga. Adnan anasema baada rami aljamarat, baada ya kurusha vile vijiwe, fil yawm التاسع عشر, katika fil yawm athani ashar, fil yawm athani ashar, katika siku ya 12 au athalitha ashar au ya 13. Naam, hili ni somo ambalo linafungamana na haji na umra, lakini sisi tumesoma katika upande wa lugha, lakini kwa mtu ambaye anataka faida zaidi kufahamu masala ya haji na umra anarejea vitabu vya fiqh, kwa sababu haya ni masala ya fiqh, kwa anaweza kurejea vitabu vya fiqh akapata faida zaidi. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.